Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mtumishi Jovin kutoka Gospel Alarm. Leo pia ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa neema ya kuweza kusikia neno lake. Somo la siku ya leo linakwenda kwa jina la nidhamu katika kumiliki. Nidhamu katika kumiliki. Tunasoma kile kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 28 tunakwenda mpaka ule mstari wa 29. Biblia inasema hivi: Basi Bwana asema hivi, tazama nitautia mji huu katika mikono ya Wakaldayo na katika mikono ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Na Wakaldayo wanaopigana na mji huu watakuja na kuutia moto mji huu na kuuteketeza, pamoja na nyumba zake ambazo juu ya dari zake wamemfukizia Baali uvumba na kuwamiminia miungu mingine vinywaji, ili kunikasirisha. Maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa somo la siku ya leo kama nilivyosema linakwenda kwa jina la nidhamu katika kumiliki. Nidhamu katika kumiliki. Ukiangalia wana wa Israeli walipokuwa katika nchi yao ya ahadi au walipokuwa katika nchi yao waliokuwa kimiliki ambayo Mungu aliwapa, ambayo Mungu aliweza kuwazawadia. Walipokuwa katika hiyo nchi walikosa nidhamu katika kile ambacho walikuwa wakikimiliki. Walikosa nidhamu katika hiyo nchi, walikosa nidhamu juu ya hiyo nchi ambayo Mungu alikuwa amewapa kuimiliki. Sasa katika ile hali ya kukosa nidhamu, wakaanza kufanya mambo ambayo hayafai, mambo ambayo Mungu aliweza kuwazuia, mambo ambayo yalikuwa yanaenda tofauti kabisa na utaratibu ambao Mungu aliwawekea. Walipokosa nidhamu na kuanza kwenda kinyume na taratibu za kimungu, ndipo hapo Mungu anaruhusu mataifa ya jirani, Mungu anaruhusu mataifa mengine yaje kuvamia huo mji, yaje kuvamia huo mji na kuteketeza, au yaje kuvamia huo mji na kuuteka. Ukiangalia hata vipindi tofauti tofauti, wana wa Israeli katika nchi yao ya ahadi walipokuwa wakienda tofauti na mpango wa Mungu, Mungu alikuwa akiruhusu miji mingine ya Wafilisti, alikuwa akiruhusu miji ya Ukaldayo ije na kuvamia huo mji na kuweza kuuteka, kwa sababu walikosa nidhamu katika kile wanachokimiliki. Sasa inawezekana kabisa huko hapo unanisikiliza, inawezekana kabisa usiwe unamiliki gari lakini unamiliki nyumba, uwe unamiliki chochote kile. Kila mtu anamiliki kitu, kila mtu anamiliki kitu. Nimewahi kusema kila mtu anamiliki kitu. Unaweza kuwa unamiliki shamba, unaweza kuwa unamiliki uchumi, unaweza kuwa unamiliki elimu, unaweza kuwa unamiliki afya. Kila mtu anacho cha kumiliki. Sasa watu wengine inawezekana kabisa unamiliki uchumi, unakosa nidhamu katika fedha, unakosa nidhamu katika hiyo fedha ambayo Mungu amekupa uwezo wa kuimiliki. Sasa unapokosa nidhamu, Mungu anatazama nani ambaye anaomba, nani ambaye ana nidhamu, anaweza au anaweza kawa na nidhamu ya fedha. Mungu anakunyang'anya wewe unayekosa hiyo nidhamu ya fedha. Unazo fedha lakini unakosa nidhamu. Anachukua hiyo nidhamu, anachukua hiyo fedha na kumpa mtu mwingine ambaye anaonekana kuwa ana nidhamu ya fedha na anaweza akatunza fedha. Inawezekana kabisa unamiliki biashara, unamiliki biashara labda ya kuuza mchele. Sasa utakapokosa nidhamu katika hiyo biashara, kumbuka kuna mwingine siku hiyo hiyo au leo leo amepiga magoti anaomba Mungu amwezeshe katika biashara ya mchele. Sasa wewe unapokosa nidhamu katika hiyo biashara, Mungu anakunyang'anya hiyo biashara na kumpa mtu mwingine ambaye anaonekana na nidhamu. Ukiangalia wana wa Israeli, ile nchi yao ya ahadi ambayo Mungu aliwapa ilikuwa ni nchi ikikaliwa na watu kabla ya wao wana Israeli kwenda kukaa kwenye hiyo nchi. Ilikuwa ni nchi ya watu, ilikuwa ni nchi ambayo inakaliwa na watu. Sasa wale watu waliokuwa wakikaa ile nchi walikuwa wanaenda kinyume kabisa na mpango wa Mungu.